Basi endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV, Msaga Sumu leo kwenye ENEWZ.
Yes, bwana Msaga Sumu naye ana neno lake kwa wasanii wa Kisingeli nchini Tanzania. Anasema kwamba wasanii wa Kisingeli wamekuwa hawapendani na wamekuwa wana roho mbaya sana, kitendo ambacho kinawafanya mziki wa Singeli usiweze kufika sehemu ambayo unatakiwa, na akawashauri kwamba mwaka 2018 wakiweza kubadilika, basi mziki wa Kisingeli unaweza ukatoboa na ukaushinda kabisa mziki wa Bongo Flava. Hey! Ni ya kweli hayo. Msaga Sumu hapo kwenye ENEWZ.
Bongo Flava alitoa sana ngoma nyingi, na naamini katika 2017 watu wengi sana Bongo Flava wametoa ngoma nyingi sana, hasa kwa msanii mmoja mmoja wa Bongo Flava. Sisi wasanii wa Singeli, hasa ukizungumzia upande wangu mimi, ukiacha tu wengine, ni ngoma moja tu mimi nakumbuka ni ambaye Shemeji, naweza kusema mbili, Shemeji na Mashine, ambaye nilikuwa na uwezo hata kumaliza mwaka pia bila kutoa ngoma yote, kukaa muda mrefu. Kwa kifupi naweza kusema tu kumbe ngoma zimekaa vizuri, watu wa Singeli bado muziki uweze kusema kumbe umeshuka, bado muziki uko juu bado Singeli, kwa sababu ni kwa ngoma inakaa kwa muda mrefu sana. Kingine naweza kusema tu kumbe 2018 tunakokuendea sasa huku kwa wanangu mimi watu wa Singeli, kitu kimoja tu kumbe makosa sijudie ya 2017. Kwanza ya mambo ya kuwa kama tofauti tofauti fulani, ni kama kitu kwa kutokuelewana. Unajua muziki yetu hata nje ndio maana inafika mbali Nigeria wapi, kumbe wana kitu kimoja, ushirikiano. Hapa sisi watu wa Singeli ushirikiano hamna. Na sio ushirikiano kumbe hamna. Hii ni roho mbaya, kwa sababu mtu kama mimi nimetangulia kuna muziki. Mimi ukinisupport mtu kama mimi sio kusema nataka hela yako nataka nini, hamna. Bali tu kumbe ukinisupport mtu kama mimi na mimi na uwezo wa kukusupport wewe mtu wewe, kwa sababu nishatangulia tayari, wewe umetokea nyuma. Kwa mimi nina uwezo kabisa, mimi njia ninazo za kufanya wewe uje kama kwangu mimi. Ukiacha roho mbaya, ukiacha binafsi, muziki wa Singeli, naamini hata mwaka tunaoendea huko tutakuwa bado tuko vizuri. Na naamini kabisa hata Bongo Flava inaweza kasitusumbue, kwa sababu bado ni muziki ambao unakaa kwa muda mrefu. Ni muziki ambao hata Watanzania sasa hivi wameufia kupokea kwa ukubwa sana, tofauti na miaka ya nyuma ambayo ulianza mwaka huu. Kwa sababu muziki huu nakumbuka toka naingia kwenye muziki wa Singeli, natumaini kwenye 2002 hivi, kitu kama hicho, mimi ndo naanza kuingia kwenye Singeli.
Mwanaume mashine, mama mashine, oh mwanaume mashine.
Mimi hapa, mimi naamini naanza muziki huu, hayupo Dulla Makabila, hayupo nani, hayupo nani, hayupo Sholo Mwamba, hayupo mtu yoyote katika muziki huu. Mimi ndo nimeanza. Kwa hiyo mimi ningekuwa mtu mmoja roho mbaya muziki huu ningeacha mapema. Na maana ningeacha mimi muziki huu mapema, kwa sababu nishagombana na kina Mzee Yusufu, nishagombana na watu kibao taarabu, kipindi kile najua kumbe naharibu taarabu zao. Lakini nilipambana. Mtu mwingine angeogopa kwenda jela na singefanya tena. Maana mimi ningegrow kipindi kile, nisingefanya muziki huu, ningeogopa. Ina maana muziki huu hata wale wenyewe wasingekuja hivi. Lakini imefikia pale mimi nimekomaa, kumbe liwalo na liwe. Kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu kapanga vipi. Nikaja nikakomaa nao na kweli muziki nikausimamisha ukasimama. Hapo hapo ndo akapatikana Manifongo, akapatikana Dulla Makabila, akapatikana Sholo Mwamba, wakapatikana wote, tunajua watu wa Singeli wote wampatikana kupitia hivyo. Kwa hiyo hapa pia hii mimi kutokana kumbe ilikuwa sina roho mbaya. Nilikubali na kweli watu wamekuja akafanya hivyo. Kingine Dulla Makabila, mimi naanza muziki baada wapo. Lakini mimi nilikuwa kunafikia pale vigodoro wanakatazwa, wani wao wanakatazwa wasiimbe. Mimi nachukua mic na wapo wale watu, bwana wewe utaimba. Kwa sababu mimi ndo najua. Watu wanamkataa wewe hujui kuimba, mimi nawaambia wewe imba. Sasa hii yote kwa sababu ya upendo wangu, kumbe sina roho mbaya. Lakini ningekuwa na roho mbaya vile vile, ina maana hata wao nisingekuwa napo mic, nisingekuwa napo mawazo na yote. Kwa hiyo jambo kama hili ni jambo zuri sana. Kumbe wao watu wa Singeli inabidi wakae chini, watafakari, wasiangalie kumbe nani kafanyaje, wasiangalie nini kafanyaje. Bwana huyu Msaga Sumu, huyu mtu wetu kama vipi, ana nyimbo yake tunasapotiana hivyo. Huu muziki ndio unatakiwa iwe hivyo. Hata nchi zetu ziko hivyo. Ukisupport muziki unafika mbali. Kama atafanya hivi kweli, naamini 2018 Mungu akijalia, amini tutakuwa muziki wa taifa mwingine kabisa.
Sawa. Watu wakazungumza sana juu ya mashine. Watu wakataka kujua kwamba ni vyema au ni bora kuwa na mwanaume mashine au mwanaume pesa. Na leo hii unathubutu kutuambia kwamba una kazi nyingine umetuletea. Unadhani inaweza kaa kubwa kama hii mwanaume mashine?
Kwanza wajue kabisa mimi nakaa muda mrefu kutoa nyimbo, sio kusema waga sina uwezo kutoa nyimbo kila siku. Mimi waga naangalia nyimbo zangu mimi. Mimi napenda watu wanielewe ninachokizungumza. Napenda washabiki wangu nini wanachokipenda. Mimi naamini kabisa kwa ngoma hizi ninazotoa sasa hivi, kwa hii ngoma inakuja sasa hivi, kuna ngoma hii hapa ni Mwacha Dange, Mwacha Dange. Siwezi kuongea sana Mwacha Dange, lakini kwa maneno ya mule ndani ndio utajua nimezungumza kwa sababu gani. Naamini ngoma itakuwa vizuri. Ukiacha hii, kuna ngoma inakuja kabisa inaitwa Mama Ntilie vile vile pia. Hizi zote nataka nitoe dabali. Kwamba utaona Acha Danga napiga wiki, basi ujue wiki ijayo inakuja Mama Ntilie ambaye nimeachia kabisa kuachia. Na nafanya hivi kwa sababu mambo mawili kama nilivyokuambia, mimi ni mtu wa Uswahilini. Na watu mimi nasikia maneno yao kama unasikia wewe, watu wanaongea sana kwa Msaga Sumu, labda hii nyimbo ya Mashine anaweza akawa amebahatisha akawa asije na kitu chochote kipya kingine zaidi ya Mashine. Hasa mimi nataka niwahakikishie washabiki na wale ambao watu wanaongea kama mimi muziki huu nimebahatisha. Huu muziki mimi ndo wangu, ni muziki nimemwanzisha. Nakuja na ngoma hizi hapa mbili dabali. Hizi nakuja kuhakikisha kwamba mimi ile Mashine sijabahatisha, ni uwezo wangu wa kutunga na uwezo wangu wa ngoma hizi. Yaani kumbe mimi ndo mwenyewe. Kwa hiyo ategemee vitu vizuri tu.
Mwaka uishi, wanasema upinduki.
Mwaka uishi na upinduki, na nazungumzia miezi hii na siku mbili hizi hizi, naamini mpaka 2018 mimi nakuja na vingine tena. Yaani mimi nafunga mwaka na ngoma mbili. Nafunga mwaka na ngoma mbili. Mama Ntilie nafunga ngoma na Wacha Dange. Na Wacha Dange ndio inaanza kutoka.
Sawa, nachukua na napeleka kwenye TV. Unaambia nini sasa wasanii wa Bongo Flava? Maana moto wako umeonekana mkubwa sana. Unataka kutuambia mtawanyima ugali mwaka 2018?
Wa Bongo Flava akawa anajua kabisa. Niliwaambia Bongo Flava, yani wasitegemee kama mziki unaweza ukashuka hata siku moja. Kushuka kwake inakuwa ngumu sana kwa sababu ukitaka ujue mziki ushuki 2017 sisi tumetoa nyimbo, mimi binafsi yangu mwaka mpaka unapinduka nimetoa nyimbo mbili. Nimetoa Shemeji, nimetoa na Mashine tu. Lakini hizo ngoma mbili kama nimetoa ngoma milioni. Lakini Bongo Flava nazungumzia kila msanii wa Bongo Flava kashatoa ngoma sio chini ya 8 au 7. Kila msanii mmoja Bongo Flava. Hii kugairisha kwamba mimi kweli Singeli kwa imara.